Kwa hivyo Kenya iongoze pale, hawa wakae nyuma. Na King Charles, sababu Uingereza pia ni part of that. King Charles angetaka aongee na Ruto wakipata nafasi hiyo, ili wamwambie tafadhali usije ukaondoka hapa. Hapo ndipo endelea hapo
Kwa hivyo Kenya ina msaada mkubwa sana kwa nchi ya Uingereza pia.
kabisa. Sababu hiyo
Naam. Mbali na hayo, ziara hii Bwana Njeru ina athari yoyote kati ya Kenya na mataifa ya Mashariki?
kubwa kubwa sana. Sababu ni lazima tuangalie
Kwa ziara hii imewaelezea nini wale?
mambo mawili. Mambo mawili. Kwanza ukumbuke nchi ya Israeli ama Wanaisraeli wanategemea Uingereza na Marekani sana miaka yote. Kwa hivyo sababu Uingereza ndiyo yenye kuamua Waisraeli watakalia nchi gani. Katika miaka ya zamani, miaka ya 30, Uingereza ilikuwa imependekeza Argentina iwe ndiyo nyumba ambayo Wanaisraeli wataenda kukaa. Kwa hivyo nchi hiyo ikawa kwamba itatenga sehemu fulani ili iwe ndiyo nchi ya Israeli. Israeli wakaona kwamba huko ni mbali sana na kule ambako walitoka zamani. Alafu Waingereza pia wakaamua labda tuwapeleke Uganda. Naye Waisraeli wakasema tunaona kama sio, haifai sana. Kwanza hii rangi yetu itafaa namna gani katika nchi ya weusi? Lakini wakasema sisi tumekaa Kenya, tunajua nchi hii, kwa hivyo basi twendeni mkakae Kenya. Wakapewa Rift Valley na nchi nyingine hapo inaitwa Trans Nzoia ama Uasin Gishu, one of the two. Na baadaye akasema hapana. Baada ya vita vya pili vya dunia, maaskari wote ambao walikuwa wanatoka kwa vita Wanaisraeli walikuwa wanaletwa Kenya kujitayarisha kujenga hapa.
Okay.
So tukijua hivyo ni kwamba Uingereza kila wakati imekuwa inasisitiza kwamba nchi zote za madola ziwe zina support ama kuunga mkono Wanaisraeli. Na jambo la kwanza ambalo linaendelea hapa ni kwamba Wanaisraeli saa hii wanapigana na Wapalestina. Uingereza wangekuwa wanataka sana ama watakuwa wanapendelea sana nchi ya Kenya itoe sauti, na nafikiri wametoa. Tafadhali usiende kupigana na majiant na mdomo, sababu watakurarua ngumi moja
Kadhangu, turudi katika hii ziara humu nchini. Naona ni kama nimerudi katika darasa la historia kabisa.
ya historia. Yeah.
Lakini ujio wa mfalme, je, unahisi kwamba kidogo unaweza kutonesha vidonda vya baadhi?
Unajua katika ile miaka kama inaweza kukumbukwa hapa, sisi huwa ni maadui wa ulimwengu sababu ya kuunga Uingereza na Marekani mkono. You know? Sababu wengi ambao si marafiki wa Uingereza wanatuona kama adui zao. Sababu sisi tuko karibu sana na hawa na tunapigana ili mambo yote yao iweze kuwa sawa. Na jambo hilo ni jambo pia nchi ya Marekani na nchi ya Uingereza waangazi na waone kwamba wanatukosea. Hawa wako mbali sana na mambo ambayo hutukia katika nchi hii. Kati yetu na maadui wa Amerika, na Amerika wanajua maadui wao. Wakati wanakuja hapa na kusisitiza kwamba lazima tufanye mambo na hawa, ni kusema kwamba wanatuanika kwa maadui wao. Jambo la kwanza, sababu italeta mfurugano kati yetu na marafiki wao ama maadui wao.
Kwa ajili italeta ile mfarakano.
Na maadui wao mara nyingi huwa ni marafiki zetu.
Maadui wao.
Lakini makosa ni kwamba sababu ya udhaifu wetu wa kimilitary, udhaifu wetu wa kiuchumi, huenda ikawa kwamba tuwezi sisi wenyewe kujisimamia. Kwa hivyo ni lazima Marekani na Uingereza wajue kwamba kuna mambo hawatakiwi kutuletea, hasa kwa nguvu ama visawishi vingine ambavyo sisi hatutaki vya kidemokrasia. Jambo la pili ni kwamba kuna mambo inaweza kutufaidi, ni kweli. Jambo la kwanza linaweza kutufaidi Ni mambo inahusiana na kibiashara. Na huwezi kusema kwamba ni mtu ni rafiki yako mpaka biashara za kitaifa zianze kuonekana. Ni nini sisi huwa tunapea Uingereza, nini tunapea Marekani? Inawezekanaje kwamba hiyo inaweza kutusimamisha kiuchumi? Lakini kama hawa wanataka kutukandamiza.
Lakini ukiangalia ziara yao Bwana Njeru, ni kwamba wameweza kuandamana na ujumbe ambao ni baadhi ya mawaziri humo nchini. Tumeona Eliud Owalo wa ICT pia atakuwa miongoni mwao, Rebecca Miano na pia vile vile Soipan Tuya.
Ndio.
Hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba ni vile vitu ambavyo unavizungumza kwa hivi sasa ni vitu ambavyo tayari wameshavikalia. Kwa hivyo tutarajie mazuri kutoka kwa wizara hizo tatu.
Hiyo unajua saa ingine watu wanaweza kufikiria kwamba inawezekana namna hiyo. Nafikiri kulingana na vile nchi ya Kenya imejiunda hata katika ziara hii ni kwamba rais amesema nani, wajua mambo yanaweza kutokea. Kwa hivyo wewe walo ingia hapo tuone mambo ya ICT itakuwa namna gani, mtu wa agriculture karibu, sababu unajua itakuwa namna hii, wewe nani and so forth.
ICT.
Sio kwamba imezungumzwa eti tutakuja tuangazie mambo fulani fulani. Yale mambo ambayo yataangaziwa katika mambo ziara hii mengi hatutaambiwa, sababu yana usiri fulani. Lakini yale ambayo ni ya juu juu ndio sasa utaona tunaongea mambo ya elimu, ndio utaona tunaongea mambo ya environment, ndio utaona mambo hayo na climate. Hiyo ni sawa. Mimi vile ninasema ni hivi, hata kama tutazungumzia mambo ya environment, mazingara, tuzungumzie mambo ya climate, tuzungumzie mambo ya elimu, ni sawa. Lakini katikati pale utakuta kuna kakitu kandogo kamefichwa ka kuvuruta nchi katika maneno ambayo yanaweza kutudhuru baadaye.
Okay.
Na hivyo ndivyo ninasema kwamba wale ambao wanahusika kidiplomasia, wale watu ambao wanahusika katika nyadhifa za serikali mbalimbali, wanatakiwa waweke mawazo yao pale, wajiulize katikati ya hizi laini ni nini kinaweza kuwa kinafichika pale, ili tuje tukajiepusha kutoka kwa madhara ambayo inaweza kutokea baadaye. Hivyo ndivyo ninasema. Na Uingereza inajulikana na mambo hayo kwamba wanaanzisha kitu ni mzuri, alafu mwisho kabisa unakuta mtu anasema kula hii kama vile draft ama chess, twende, alafu mwisho kabisa ujikute ai, umekwama. Na wewe ndio ulijikwamisha pahali gani? Wananchi wa Afrika na hasa Kenya, tunatakiwa tuangalie mambo haya tunaposema kwamba tunajiondoa kutoka kwa dependency, ukandamizaji huo. Wakati wewe unajiondoa kutoka kwa dependency, ni lazima upange mambo yako ya miaka mingi kuonyesha kwamba mipango yako ya kiuchumi ndio itakuletea uhuru fulani, na uhuru huo hautapatikana mpaka wewe mwenyewe utimize mipango ile umepanga, sio kuja kupangiwa.
Okay.
Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Kenya ama Afrika Mashariki imeungana na Wanakongo na tunaenda mpaka Atlantic Ocean. Ni kusema nini? Tuko na uwezo wa kuona kwamba mambo yanayotokea katika Indian Ocean na Atlantic Ocean yote yanakuwa coordinated katika Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia Kongo, si utakuta kwamba Kongo kuna farakano nyingi sana, vita, na hizo vita vina uhusiano mkubwa sana na marafiki ambao wanasema ni wetu, sababu anatafuta madini, sababu anatafuta mambo mengine ambayo itapatikana Kongo peke yake.
Kabisa.
Na nchi ya Kenya inatakiwa iangalie, ione kwamba mambo namna hiyo wasihusishwe, sababu akihusika na sisi tutakuwa tumejiweka katika hatari fulani.
Naam, Bwana Njeru, kama unavyoona katika runinga yako kwa hivi sasa tumeweza kumwona Mfalme Charles akiwa katika Umoja wa Kimataifa makao makuu, lakini kwa hivi sasa tunamwona Malkia Camilla akiwa pale KSPCA. Naarifiwa kwamba ni eneo la kuhifadhi wanyama kama sijakosea, hasa madogi, wanasema mambwa.
Maumbo
Ndo ameenda hapo. Sijui ni kwa nini, unahisi ni kwa nini labda ameenda katika eneo hili?
wanatuonyesha mambo ya wanyama.
Wanapenda sana wanyama.
Unajua katika Uingereza utakuta kwamba umbwa na paka ni wengi kuliko watu.
Umbwa na paka ni wengi katika watu. Na utakuta hivi kwamba katika nyumba kuna vitanda na mahali pa kukulia wanyama hawa. Kwa hivyo sasa wakati Camilla anakuja pande hii, anataka pia kujua kama Kenya tuna heshima ya wanyama hawa. Na ukienda pale utakuta ni umbwa, utakuta pale ni paka, ni vigumu sana ukute mnyama aina nyingine. No, kwa hivyo ndio ameenda pale. Pamoja na hayo, hawa wanapanga kwamba pahali bwana yuko aende akaeneze diplomasia yake huko.
Okay.
Naye huyu awe ana undaunda marafiki wengine pale, sababu kila mmoja wao ako na watu ambao wanamfuata. Na wale wanamfuata wanamelete wengine ambao ni Wanakenya. Wanataka wapaki pale, wapeane urafiki, urafiki huo ujengwe, ndio nchi hii iweze kuwa labda imekumbatia mawazo mengi ambayo wamekuja nayo.
Ni eneo Njeru ambalo naona kwamba limeweza kufadhiliwa na watu tofauti tofauti na mashirika tofauti tofauti, na kila pesa ambao wanaitumia inaenda katika matumizi hasa ya wale wanyama, kuangalia kwamba welfare yao iko vizuri. Mwanzo unaarifiwa kwamba wanachukua wale wanyama ambao pia tutawaita kama mayatima.
Mayatima, kuna mayatima, orphans. Mtoto amezaliwa pale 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 nyumbani na anatupwa kule, wanaenda wanamchukua.
Ametupwa, kwa hivyo wana
Ama amekuwa mgonjwa pahali fulani na kuna mtu anamwangalia, wanachukua. Wale watu wengi sana katika mashirika, na ni vibaya kutumia maneno haya sana, sababu Wanakenya wanajijua hivyo, kwamba utakuta pahali ambapo panaonekana kwamba panaweza kuleta tu fedha twa aina fulani, watu wetu wa Kenya wanaangukia huko sana.
Lakini ukiangalia Bwana Njeru, wametumia vigezo gani kuhakikisha kwamba wanaenda mahali kama hapa KSPCA, wanaenda UN? Kuna vigezo gani ambavyo hii himaya ya mfalme na mke wake waliweza kutumia kusema kwamba tutaenda KSPCA, wameenda Kariakoo?
Unajua katika historia ambayo niko nayo mimi, Camilla na Charles ni marafiki wa zamani sana.
Sana. Naelewa mahali unaelekea.
Na sitaki kwenda huko.
Usiende huko, lakini naelewa.
Pahali nataka kusema ni kwamba Camilla kuna sehemu ambazo labda angetaka kuchanganyana sana, sababu anajua akina fulani, akina fulani ambao pia wanajua historia. Unaona, angetaka awe kwa mambo yake. Kwa hivyo ni lazima waketi pahali wapange, wajiulize katika ziara hii, wakati tutakuwa tunazungumza na watu katika UN, wewe
Ambao ni kwa hivi sasa wameanza kuzungumza. Kama unaona Bwana Njeru, tayari Mfalme Charles ameweza kukaa ndani ya jumba hili, japo hatutasikia ni kipi ambacho kinachozungumzwa, tukitafuta sauti.
ndio
Je, unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kuwapeleka katika Umoja wa Mataifa?
hapa Charles atakuwa anazungumzia kuhusu mazingara, kuhusu climate change, na ni vipi United Nations hasa environmental program wangetakiwa wafanye, ndio Kenya pia pahali ambapo wako iwe kielelezo katika ulimwengu. Ya kwanza. Ya pili, anaweza kusema hapa kwamba Afrika imeanza mfumo huo kwa njia fulani sababu ya decarbonization, na sababu hiyo tunatakiwa labda kupatia Afrika support kwa njia hii na hii na hii kulingana na vile nafikiria. Alafu mwisho kabisa yeye atakuwa anapeana commitment ya Uingereza katika climate change na environmental programs, ni nini serikali yao itakuwa inafanya.
Naam, so dakta mtazamaji, tunaarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni kwa hivi sasa, lakini ni furaha iliyoje kwa taifa la Kenya kuweza kumkaribisha Mfalme Charles wa tatu na mkewe Bi Malkia Camilla, ikikumbuka kwamba hii, mtazamaji, ndio mara yao ya kwanza kuweza kuzuru taifa la Afrika na taifa la kwanza la Jumuiya ya Madola tangu waweze kutawazwa kuwa mfalme na malkia. Aliweza kuzuru taifa hili akiwa mwanamfalme mwaka 1971, 1977, 1978 na 1987. Mtazamaji, ni ziara ya kihistoria, ni ziara ya kifalme. Baada ya muda usio mrefu tutarudi na mengi zaidi.